Na Rais William Ruto akimtuhumu Rais mstaafu Uhuru Kenyatta kwa kile alichotaja kama kufadhili siasa za upinzani nchini. Viongozi wakuu wa upinzani sasa wanadai kwamba Rais William Ruto na serikali yake wamewezesha uhuni wa kisiasa nchini. Naibu kinara wa chama cha Jubilee Daktari Fred Matiang'i amemlimbikizia lawama Rais William Ruto hasa kufuatia mashambulizi dhidi ya upinzani wikendi iliyopita. Kama anavyoripoti Ian Keitani, visa vya uhuni wa kisiasa vilishuhudiwa kwa mara nyingine Jumamosi na Jumapili licha ya Rais William Ruto na Waziri wa Usalama Kipchumba Murkomen zaidi ya mwezi mmoja uliopita kuahidi kukomesha visa hivyo vya uhuni nchini.
Ikisalia miezi 12 kabla ya uchaguzi mkuu, visa vya uhuni wa kisiasa vinaendelea kuibua tumbo joto, hofu ikitanda kuhusiana na usalama wa sio tu viongozi wa upinzani bali pia wafuasi wao. Ijumaa wiki iliyopita, misafara ya Rigathi Gachagua na ule wa Fred Matiang'i ilishambuliwa Nakuru na Bomet mtawalia, huku vuguvugu la Linda Mwananchi likishuhudia mashambulizi sawia Jumapili katika kaunti ya Homa Bay. Hii ni licha ya ahadi ya serikali kuhakikisha uhuni wa kisiasa unakomeshwa.
Bwana Murkomen na jeshi yako ya polisi, goons wote wanyoroshwe kiboko, kwa sababu na watafutwe wale wenye kulipa hawa watoto.
This problem is political and is generated by politicians. As you gave us your directions, Your Excellency, we have commenced the process of a serious crackdown of all goons across the country.
Hayo yakijiri, kinara wa upinzani Fred Matiang'i ameibua madai kuwa uhuni huu unatekelezwa na kuwezeshwa na Rais William Ruto.
It's now abundantly clear that the president and his government have chosen violence as a weapon for political survival. I do not think, and I cannot see how the scale of violence in Homa Bay and the activity that happened there could have happened without the knowledge of the National Security Council and without the knowledge, especially of the president.
I'm calling on President William Samoei Ruto. The people that is employed are not able to work. Fire them and give people who can work. We cannot tolerate that kind of thing, not in this country. Yes.
Kulingana na Matiang'i aliyehudumu kama waziri wa usalama, kuidhinishwa kwa mashambulizi na uhuni wa kisiasa na serikali ni mwanzo wa taifa kutumbukia katika machafuko.
We have now begun our final descension into anarchy as a country. Let's not pretend about it. When you look at the scale of destruction, the pain and the losses in Homa Bay, we have begun our descension into chaos. And clearly, the president and his government have chosen that path.
Ian Keitani, runinga ya KTN, Nairobi.